Uko kanisani. Mtu anaweza akaja kanisani na akatoka ibadani pasipo kumwabudu Mungu, ingawa alikuwepo kanisani. Kwa hiyo usidai baraka za Mungu ya kwamba Mungu nibariki nimekuabudu, wakati yeye Mungu anapokutazama anakuona hujaabudu. Ingawa wanadamu watakuaminisha kwamba kweli umetoka kanisani kuabudu, lakini mwenye hatimiliki na mwenye kauli ya mwisho ya kwamba kweli ulienda kanisani kuabudu au ulienda kanisani lakini hujaabudu, sio mwanadamu aliyekuona, ni Mungu aliyeko juu. Na asilimia kubwa ya watu wanaoenda makanisani hawaendi kumwabudu Mungu, wanaenda makanisani ili waonekane ya kwamba nao ni washirika wa kanisa, ila si kwenda kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa kanisani masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, masaa matano na ukaondoka na Mungu akasema hujamwabudu. Mungu kabisa akasema huyu fulani amekuja kanisani kweli, ameingia kwenye nyumba yangu, lakini hajaabudu. Ingawa sisi wengine wote tutakuona ya kwamba na wewe ulishiriki katika ibada na wewe ulikuwa unamwabudu Mungu, lakini Mungu yeye anasema hapana, haujaabudu kabisa. Sasa utanisikiliza kwa makini, nipite katika pointi hii ya kumwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Somo la kumwabudu Mungu ni pana sana. Najua hata pasta wenu amewafundisha kwa sehemu, kuna vipengele pengele vichache ambavyo alipita pita huko kueleza kwa habari ya kuabudu. Yesu asifiwe. Sasa na mimi nataka nipite tena hapo. Inawezekana vingine nikavigusia ambavyo yeye ashakuvigusia, ingawa mimi sikuwepo, lakini inawezekana kuna vingine bado hajavifundisha. Basi Mungu atanipa neema ya kupita hapo kukuonyesha.